Inafanywa na viongozi wetu wa serikali, hiyo sio ya kumung'unya maneno. Tuna miradi Mama Samia analeta hapa ya maendeleo. Katika miradi ya maendeleo ile inahitaji vifaa, na vifaa vinavyotakiwa ni pamoja na mchanga. Hawa wanaambiwa walete wapeleke matipu ya mchanga kwenye miradi ya maendeleo. Uongo? Mbona hamsemi sasa? Mbona hayo hamsemi? Sasa nataka niwaambie, sikilizeni. Sikilizeni vizuri, nataka niwaambie. Mimi ni mwenyekiti wa kata hii na ndio ninasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata hii. Na kwenye chama mimi ndio msemaji wa mwisho. Kwa hiyo watu hao mwenyekiti wana kero. Ukienda kwenye kamati yenu ya siasa ya wilaya mnakwenda kukagua miradi, wakati mwingine mnakosa hata BOQ kwa sababu mchanga unachukuliwa huku bure. Hawa wanaambiwa peleka trip kadhaa. Hamjawahi kuambiwa mpeleke mchanga kwenye miradi ya maendeleo? Kwa hiyo hiyo miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kule inaandikwa kwamba tumenunua mchanga trip kadhaa, lakini wakija huku wanachukua mchanga bure, alafu sisi wanatudanganya. Na jambo hili kama chama tuko tayari kulivumilia. Na mimi niseme uwazi, tutashikana ubaya kweli kweli. Viongozi wa serikali hapa mpo, mimi haya nayajua na nimetembea sana huku. Tena wanaleta magari wanafikiri mimi nawafuataga nyuma. Wanawatishatisha, wanachukua mchanga, wanaondoka zao. Ukienda kituo cha afya Utengule wamefanya hivyo, na kuna miradi ya shule kule, shule mpya zimejengwa hizo zote wamefanya hivyo. Hivi tunakwenda wapi sisi kwa mfumo huu mwenyekiti? Maana yake ni kwamba unataka sisi sasa tupoteze serikali yetu iliyoko madarakani kwa mambo ya watu wachache. Sasa ndio maana naposema kwamba njoeni hapa mseme viongozi wawasikie. Mlisawe, niwakumbushe mengine tena. Niwakumbushe? Niwakumbushe nisiwakumbushe? Hawa humu ndani wamesema hapa kuna tutulie kidogo. Tutulie jamani, tutulie. Hawa waopoa mchanga ambao tunaita wafanyakazi humu wanaopoa mchanga, si ndio? Kero zao ni nyingi sana. Jambo lingine, mimi mheshimiwa mwenyekiti nina risiti ziko hapa. Ninazo kwenye simu hapa. Ndio niwakumbushe na nyinyi mjue. Hicho wanachokizungumza cha kuchajiwa humu, wanachajiwa batili. Maana yake hata halmashauri inapoteza mapato. Na ukiwauliza wanakuambia kwamba haya ni masuala ya madini. Sikizeni niwaambie, ninaelewa ya mambo kuliko mnavyofikiri. Tuna risiti hapa, naomba nisome risiti hapa. Risiti hii inasema Mining Commission, juu kabisa ni IFD. Kwa watu ambao wanaoelewa masuala ya IFD watanisaidia hapa. Ukiisoma hii risiti inamilikiwa na mtu anaitwa Noah Minga. Mnanielewa vizuri? Lakini nilipohoji katika risiti hii ikaonekana kwamba huyo Noah Minga ndio mdhabuni, amepewa tenda na watu wa madini. Sasa nataka niwaambie, mdhabuni yoyote maana yake amequalify kuwa mfanyabiashara. Na mfanyabiashara ni lazima awe na kitu kinaitwa TIN number ili awe analipa kodi serikalini. Sasa risiti hii ni ya EFD. Ukiisoma hapa haina TIN number. Huyu ni mlipa kodi. Na hao watu wa madini walipataje uhalali wa kumpa uzabuni mtu ambaye sio mlipa kodi? Alikadhalika naye risiti nyingine ya mtu anaitwa Mwanseche. Mnamfahamu huyo? Na yenyewe pia haina. Kwa na mambo yenu mengi yako humu. Nilipowahoji wakasema hao wamepewa uzabuni na watu wa madini. Sasa watu wa madini wanafanyaje biashara bila kuwa na TIN number? Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, hawa wana mambo mengi. Sasa tutulie basi. Tutulie. Tutulie.
Tutulie basi. Kwa kuwa mmezungumza vya kutosha. Jamani, au tuondoke? Au tuondoke? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa pana changamoto kubwa sana. Na sisi kama viongozi wa chama hawatuhusishagi kabisa. Yaani wao wanadhani sisi tunaishi Ulaya, sisi tunaishi hapa hapa. Kuna wakati likaibuka ibuka hapa, diwani alikuja hapa, akalifuatilia fuatilia, baadaye na yeye akakaa kimya, akapotea. Sasa hatuelewi alipotea kwa namna gani. Mimi hilo sitaki kusema huko. Kama kuna lote lilifanyika mimi hilo sitaki kusema. Ila nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, watu viongozi wetu wanajua. Na ndio maana leo tumesema kwamba mwenyekiti wa serikali ng'ambo ya kule awepo na wenye viti wa huku wawepo ili wasikie changamoto hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianza kueleza kero za humu ndani ni nyingi kuliko unavyofikiri. Hii wanaizungumza hii ya vipimo vya shilingi 30,000 30,000, si ndio? Ukienda kwenye sheria yao ukiisoma inasema hawa wanatakiwa wapimiwe square meter. Sasa utaratibu ukoje sasa? Square meter ambayo inayozungumziwa kwenye sheria sio ya kwenye maji. Watu wanatakiwa wapimiwe, wachimbe kwenda chini, wa drill manake wakatoe mchanga chini. Ndio anatakiwa wapewe square meter. Humu sasa manake tunazungumza ni uzoaji. Kwa hiyo unaweza ukampimia mtu kwenye maji hapa hadi hapa, unaweka kitu gani pale? Alama ni nini? Kwa kuna vitu vingi ambavyo viko humu. Sasa sisi kama chama hatutaki kuona kwamba tunakwenda kuharibiwa serikali iliyoko madarakani, yani kutuharibia chama chetu. Na mnatakiwa kujua kwamba sisi wenyewe tukiamua kutema cheche tutatema cheche kweli kweli. Na hapa mimi nipo nazungumza kwa niaba ya kata ya chama, kata ya Nsalala, ambaye kimsingi katika chama mimi ndio msemaji wa mwisho katika chama hiki. Sasa yoyote ambaye anataka kusema kwamba nasema vibaya na akaseme hivyo. Hatupo tayari kuona watu wananyanyasika kiasi hicho. Jambo hili mnataka mpaka mbunge aje hapa? Jambo hili mnataka rais aje hapa? Sisi tunafanya nini sasa? Kwa nataka nikwambie mheshimiwa, ukiruhusu watu hawa ndio maana wanang'ang'ana Aloni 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 hapa. Kuna shida ya Aloni huyo ni kubwa. Ndio maana nilisema hawepo hapa. CCM oye! Sasa mheshimiwa mwenyekiti.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.